Bongo Star Search Season 15 walivyosema Beyond Borders walimaanisha kwa sababu gani? Ukija ukiangalia mshindi wa Bongo Star Search season ya 15 ametoka nchini Kongo. Watu wengi walitegemea labda pengine Tanzania labda angetoa kimasomaso, lakini imekuwa tofauti. Kwa mara ya kwanza kabisa wamefanya Beyond Borders na mshindi katoka nchi tofauti, mbali ambapo tumeshazoea siku zote mshindi anatoka nchini Tanzania. Mambo vipi?
Oh, I'm good.
How are you? Unajisikiaje leo kushinda?
I'm so grateful. Najisikia grateful.
Tell me the pressure ambayo ulikuwa kule backstage, the time ambao unamuona mshiriki mwenzio Salum, shangwe inakuwepo hapa, lakini pia napo Diamond Platnumz ananyanyuka mara kwa mara kumshinda, kukumtunza, pressure ile yako ulihandle vipi?
Nilienda kwa sababu mimi niko mtu ambaye nataka kila mtu afanye vizuri. Afu I wanna be the best among the best. Yeah, so sio kama nataka mtu wa, kwa Kiswahili wanasema kuboronga, ili mimi nipate spot ya kuwa the best. No. I wish everybody good. Na hiyo ndo strength yangu ambayo inanisaidia mimi ku maintain the pressure backstage.
Maneno mazuri yalitoka kwa Diamond Platnumz. Siku zote msanii mchanga unatamani pengine ufike kwenye lebo kubwa kama WCB Wasafi ambayo inafanya vizuri kabisa kimataifa. Yale yalikufanya ujisikiaje? Kwa sababu sawa wewe uko unatamani kuwa mshindi, lakini this time around umepata nafasi, pengine unaweza ukawa ukasainiwa chini ya lebo hiyo, inakufanya ujisikiaje?
Najisikia special sababu wengi, just the way umeongea, wengi wanatamani kufika hapa, wanatamani kuongea na Diamond Platnumz. That guy is big, sio tu Tanzania, but he's a global artist na anafanya vizuri sana. So yeye kuongea hayo maneno amenipatia the clear picture ya ambayo jinsi watu wananitizama mimi, it's beyond my imagination, kwa sababu mtu kama Diamond ashawahi kusikia talents nyingi sana na ametoa wasanii wengi wakubwa. Sasa kama anakuambia unajua, that means unajua. So namshukuru Mungu sana. I'm just excited about everything.
Okay, so what if, let's say and pray, what if Diamond Platnumz anakusign Wasafi? Utabadilisha, utaacha tena Kongo, utakuja Tanzania kuishi mazima ama ni vipi?
I mean, sio tu kwamba Diamond akinisign, I love Tanzania. Na I really do, na kama Mungu ataruhusu, trust me, I'm relocating maybe next week.
Kitu gani ambayo inakufanya upende Tanzania?
I mean, the people, so far nimekutana na watu wazuri tu. Sijui kama wabaya pia nitakutana nao. Yeah.
We can be evil sometimes, but we are nice.
I know, right? Yeah, that is why nimependa watu, nimependa mazingira, afu nimependa the way wana support music.
Okay. Last but not least, kuna artist ambaye pengine anakuangalia anatamani kuingia kwenye BSS, labda anaogopa, anaona kama pengine kuna utani utani, pengine kutoka Kongo au kutoka Tanzania, unamwambia nini?
I mean, you can be a winner kama huja take step ya ku challenge your comfort zone. I mean, getting out of your comfort zone. Sababu hautajua mazuri au mapungufu yako kama hujafika katikati ya watu wengi. So this has been an adventure ambayo nimejigundua zaidi kuliko sio tu kushinda ndo main option ama ndo main thing ambayo mtu anaweza kutafuta kwenye competitions. Competitions zinakusaidia pia kuboost your energy, kuboost your thinking, kuboost so many things about your artistry. So mimi na encourage watu kuja, try it.
Sasa bwana, sasa hivi tuhamie kwenye upande wa judges and tumepata nafasi ya kupiga story na Salama, au sio bwana, one of the mkongwe jaji kwenye BSS, amekuwa pale kwa muda mrefu sana.
Okay.
And yeye jukumu lake ilikuwa ni kuhakikisha kwamba zile talent kali zinapatikana kupitia shindano la BSS.
Kabisa, na watu wengi sana ambao washiriki wa BSS wamekuwa waoga sana. Tena naweza nikasema kwamba sio hata washiriki, hata sisi ambao tunaangalia nyumbani tunakuwa na hofu juu ya wale ambao wanaenda kumface Salama Jabir.
Ha. Ni unamjua Salama wewe? My brother, hujui kuimba, nenda katafute kazi nyingine ya kufanya.
Afu niko straight to the point.
Anakunyoshea.
Umeona? So akalizungumzia kuhusiana na hilo swala la washiriki ambao wanakuwa sometimes wanamuogopa kwamba kufika pale pengine labda wanaweza wakaambiwa no na Salama na vitu vingine kama hivyo.
I don't know sasa kwa sababu that's how I am, that's who I am. Yeah, mi ndo niko hivyo. Na ni vizuri kumwambia mtu ukweli kuliko kumzungusha.
Yeah, kuliko kumfanya apige mark time, kwa sababu unaweza ukamwambia unaweza kufanya mazoezi and then mwakani akaja ukamwambie akawa disappointed tena, and then mwaka mwingine akaja akawa hivyo hivyo. Sidhani kama ni fair. Nadhani ukimwambia mtu ukweli na kama ataamua kuusikiliza inamsaidia hata kufupisha baadhi ya vitu. Yeah, so nadhani hiyo ni bora kuliko kumdanganya mtu.
Okay, comment ya Diamond pale alivyosimama mbele alisema kwamba chochote ambacho mtakachokuwa mlikuwa mnakisema alikuwa anakifanyia kazi, na ndio maana pengine inawezekana hivyo leo alivyo ni kwa sababu ya mchango wa Salama the way sisi wasanii wetu hawafanyi live vizuri ama hujui kuimba. We leo kuisikia kutoka kwa msanii Diamond imekufanya ujisikie, kwa sababu wakati mwingine kibinadamu nadhani labda unaweza ukafikia am I being too harsh kwa watu? Kumsikia Diamondplatnumz anasema kitu kama kile ilikufanya ujisikiaje?
I think alikuwa anaongea na Master J sana kwa sababu
No, alisema wote.
Master J anamzinguaga sana D, lakini vile vile hasemi kiubaya chochote ambacho anasema. Hakuna mtu ambaye ana personal like beef or problems na mtu yoyote. Ambacho sisi tunajaribu kukifanya ni kujaribu kuhakikisha watu wanakaa kwenye sehemu ambayo wanatakiwa wawepo. Tumeona so kwa ubaya again, tumeona vitu ambavyo vimetokea Zanzibar, pengine kwa kuna challenges nyingi. Yeah, but imeonekana weakness iko wapi. Na kama taifa nadhani ile ilikuwa ni aibu yetu sisi wote. Inawezekana ilikuwa siku mbaya ofisini, lakini watu hawawezi kukumbuka kwamba ilikuwa ni siku mbaya ofisini. Yani judgment inakuja 360. So ni vizuri kujifunza kila siku kama ambavyo Di amesema, lakini ni vizuri pia kuona hawa vijana ambao wanapitia katika platform zetu wana uwezo wa kwenda kuperform sehemu yoyote na wakati wowote, kwa sababu wana uzoefu wa kuperform na live band.
Refresh inaletwa kwenu na Vodacom na Showmax.